Abe kama kawa kama dawa kama dawa yenyu, mimi ndio yule dawa yenu, nimerudi tena kama kawa. Leo tutauliza swali nzuri sana kwamba Mungu wa Islamu aliumba vipi binadamu? Aliumba binadamu vipi? Tunataka kujua. Na afaa aseme mara moja nilimuumba hivi, si aseme mara nyingi, aseme mahali pengi, oh nilimuumba hivi. Upande huu anasema hapana nilimuumba hivi. Upande huu anasema hapana nilimuumba hivi. Mungu akiumba binadamu anajua vile amemuumba na alimuumba mara moja. Hakumuumba, hakuna ma contradiction. Haya. Sasa hata sasa kuingia hii video ni ya kutaka kujua Mungu wa Waislamu aliumba binadamu vipi. Haya. Tunaingia hapa sasa, tutaandika hapo Qurani 1967. Shaona? Haya. Haya. Okay. Nafikiri ni Sura Mariam Ayat. Okay. Nafikiri hii ni ya sura ya Mariamu ayat ya 67, 67. Haya, hebu tu translate hapa, sijui kama tunaweza translate hapa kwa Kiswahili hii page. Sura ya Maria ya Ayati katika maandishi ya Kiarabu. Hiyo ni ya Kiarabu. Awala ya kusura, hiyo ni jua, hiyo nafikiri lugha ya Kiarabu. Hapa unaweza kusoma tafsiri mbalimbali za mstari wa okay. Mwanadamu hakumbuki ya kwamba tulimuumba kabla na hali hakuwa chochote. Okay, hapo mmeelewa vipi hapo? Hapo Mungu yasema lakini je, mwanadamu hakumbuki ya kwamba tulimuumba kabla bila kitu? Ushasikia hiyo? Hiyo, alafu tunaweza kwingine, je, mwanadamu hakukumbuka kuwa tulimuumba kabla hali hakuwa kitu? Yaani nothing. Yaani tuliumbwa yani si binadamu tuliumbwa from nothing. Hivyo ndio namaanisha. Hakumbuki mwanadamu kwamba tulimuumba hapo kabla naye hakuwa kitu. Umeona? Sisi tuliumbwa kama hatukuwa kitu. Hapa ni matafsiri different ndio mweza kuelewa. Moja moja utaelewa, uende different mpaka uelewe. Hizi zina maana, hapa inamaanisha kwamba Allah alituumba sisi from nothing. Hii ndio sura inasema hii hapa. Sura Mariam ayat 67. 1967 Quran pamoja na tafsiri. Hiyo ni pamoja na tafsiri hapa hapa. Haya. Hii sura inasema sisi binadamu hatukuumbwa from nothing. Haya, twende nyingine. Nyingine yasemaje je? Haya. Tutenda Qurani 96 1 mpaka 2. Ushaona? Qurani 99. 96. 96 1 mpaka 2. Haya, tuangalie, twende deep hapo tuone Allah yasemaje? Alituumba sisi binadamu vipi? Ushaona sasa ndio problem. Prophet in the name of the Lord created a human being from a clean cloth. Aha, hapa. Hebu tutranslate kwa Kiswahili kama itawezekana. Haya. Haya, hapa yasema kwamba binadamu aliumbwa binadamu kutokana na pande la damu linalong'ang'ania. Sisi binadamu pale tumeambiwa tuliumbwa bila nothing. Sasa hapa Allah yasema, pale Allah amesema sisi tuliumbwa bila chochote, from nothing tumeumbwa sisi. Hapa Allah yasema tumeumbwa kutokana na pande la damu. Mshasikia hiyo, mwende mkasome hapa, msione eti tunasoma hapa. Mnaweza soma hapa Al-Alaq ukurasa wa 50 577 97. Kasome hapo eh. Mshasikia nyinyi. Mnaweza fanya pause hii video yangu kwa nyinyi Waislamu, mfanye pause video yangu, muangalie ni ukurasa gani, kwa vile tuliandika hapa tayari hapa hivi Qurani 96 1 to 12. Acha ni hii hapa Qurani 96 1 to 12, ndio ukasome pale pale. Inasema sisi binadamu tumeumbwa kwa damu. Ushaona? Kwa nini ambao umeongea mambo ya contradiction? Pale Allah amesema hatukuumbwa from nothing. Wajua damu ni something, lakini nothing means nothing. Pia damu hakuna hapo. Haya. Haya, tunaenda nyingine. Tunaenda namba 3. Sasa nafikiri hapo ndio inasema ati tuliumbwa kwa dunia. Tunaenda Qurani 6 6:2. Tuanzie hapo. Na pia kuna pia Qurani 15:26. Kuna Qurani 33 na 7. Kuna Qurani 55:14. Hizo zote mfanye pause hii video, nyi Waislamu ambao mtanisikia hapo, mwende mkaangalie hizo zote. Nafikiri zinasema tuliumbwa, kumetoka kwa dunia. Tumepata mbili zinasema, moja inasema tumetoka from nothing, tumeumbwa from nothing. Nyingine inasema tumeumbwa kwa damu. Sasa hii inasemaje hii? Haya, tuangalie hapa eh. Tena ni hiyo Al-Alaq. Huyu asemaje hapa basi? Haya, hapa mimi nitaininia hapa. Haya, yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo. Aha, hapa tumeumbwa kwa udongo. Akaweka muda wa kufa kwenyu na mwingine anayejulikana kwake tu kwa ajili ya kufufuliwa kwenyu, lakini nyinyi mnaendelea kuwa na shaka. Mwingine kufufuliwa, ni Yesu huyo ongelea maana. Haya, yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo. Hapa sisi sasa tumeumbwa kwa udongo, binadamu ameumbwa kwa udongo. Sasa Allah amesahau kwamba mara kwanza amesema alituumba from nothing, alafu akasema, alafu mara pili akasema ametuumba kwa damu. Sasa hii hapa Allah amesema hapana. Hapa Allah amebadilisha, amesema ametuumba sisi binadamu kwa udongo. Sasa mimi sijui Waislamu wenzangu, ni ipi Allah yasema kweli?
Lakini bado tuendelea. Hiyo ilikuwa ya tatu, bado endelea. Mimi nishaambia kwa udongo hii, hiyo ni Qurani gapi? Mkaandika hapo Qurani 6:2. Ushaona? Sura Al-Anam. Qurani 6:2. Kama hapa hivi. Hii. Hebu niweke hapa ninio. Hiyo ni Sura Al-Anam ayat 2, Qurani 6:2. Ya? Haya. Mshasikia. Haya. Hiyo ni mara tatu different hizo. Vile binadamu ameumbwa. Bado tuendelea wasee. Bado tuendelea wasee. Bado hakujamalizika. Haya. Sasa tunaenda Qurani 16:4. Yasemaje Allah alituumba sisi binadamu? Alafu tuchunguze kama hicho ni kitabu cha Mungu ama si cha Mungu hicho. Kama Mungu mwenyewe ajue alituumba amesahau zile zote amesema yabadilika badilika, tutajua kama huyo ni Mungu wa ukweli ama sio ukweli. Haya. Tunaenda kwengine ambao Allah yasema alitumba vipi. Haya. Tunasoma Qurani 16 Qurani 16 16:4. Tuanze na hiyo 4. Tuanze na hiyo 16. Kuna nyingi. Qurani 16:4. Haya. Sijui tuingie hapo kwa sura Anal. Yani kama kanal, I don't know. Anal. Voices da, yeah, okay. Hapa hivi. Hii. Haya. Tu translate hapa kwa Kiswahili. Haya, amemuumba mtu kwa tone la mani. Yani liquid. Basi mara moja ni adui aliye wazi. Hapa alimuumba mwanadamu kutoka kwa tone na mara akageuka kuwa mtu wa mjadala. Ushaona? Haya, tukaenda hapo pengine, amemuumba mtu kwa tone la mani. Yaani mani ni liquid. Hata sijui ni liquid gani yamaanisha. Alimuumba mwanadamu kutoka na tone la maji. Haya, tone la maji hapa. Pale ni mani, hapa ni maji. Amemuumba mtu kwa tone la maji. Okay, kwa tone la maji si tumeumbwa. Sasa si ya ardhi tena, si ya damu na si ile ya nothing. Hapo yasema ya tone la maji. Hiyo ni hiyo tone la maji. Haya. Hapa nasema tena different, hala yasema different hapa tena. Haya. Tunaenda sasa Qurani 3:59. Qurani 3:50, 59. 59. Haya. Haya. Tunaingia Al-Imran. Tuangalie Al-Imran anasema nini. Haya.
Hapa yasema hakika mbele ya Mwenyezi Mungu mfano wa kuumbwa kwa Isa ni kama umbo la Adamu ambaye alimuumba kutoka na udongo, kisha akasema kuwa akawa. Okay, hapa yataka kusema alimuumba Isa kwa udongo ama unajua sisi tunajua vile alimuumba Isa. Kwanza ni vizuri kwanza hapa tumekuja kwa vile yeye alimtoa Isa mbinguni, alimtoa Isa mbinguni akampatia Gabriel, Gabriel akaenda akampatia akaenda akamweka ninio mimba kwa Mariamu. Kwa hivyo Isa ametoka mbinguni. Hiyo inamaanisha tayari Isa ni mtoto wa Allah. Mwajua hiyo story vile Isa alizaliwa? Mwaijua nyinyi Waislamu? Msomeni karibu mara 20 ndio maybe ndio mtajua kwamba Allah, Isa ni mtoto wa Allah. Isomeni vizuri, angalie vile Isa alizaliwa. Alitoka wapi Isa mpaka akaenda kwa mimba ya Maria? Alikuwa wapi? Isa alikuwa wapi? Alitoka wapi Isa kabla hajazaliwa? Alitoka mbinguni mpaka kwa tumbo la Maria. Sasa hiyo yamaanisha nini nyinyi Waislamu? Kama ametoka mbinguni, anatoka mbinguni direct kwa mtumbo la Maria akazaliwa. Tena bikra, Maria akiwa bikra. Mwanaelewa? Lakini Maria alikuwa bikra, akaambiwa atapata mimba, na huyo mtoto ametoka wapi? Anatoka huko kwa Mungu. Alafu ujumbe ulitoka wapi? Ulitoka kwa Mungu, na huyo mtoto anatoka huko. Haya, hizo mtaenda muangalie vizuri mara 5, mara 6, mara 7, hapo mtakuja mjiulize. Haya, hapa yasema hakika mbele ya Mwenyezi Mungu mfano wa kuumbwa kwa Isa ni kama umbo la Adam ambaye aliumbwa kutoka na udongo. Adam aliumbwa kwa udongo. Allah yongea nini hapa? Adam aliumbwa direct kwa udongo, Isa alizaliwa. Isa hakuumbwa, alizaliwa. Hapa Adam ajicontradict mwenyewe. Yasema mwenyewe hapa, hakika mbele ya Mwenyezi Mungu mfano wa kuumbwa wa Adam. Yaani vile Adam aliumbwa ndio Isa aliumbwa. Yaani mfano wa kuumbwa wa Isa ni kama umbo la Adam. Sasa wajua sasa Isa yeye alizaliwa. Adam aliumbwa direct kwa udongo, hakuzaliwa. Adam aliumbwa. Sasa hapa yasema vile Isa alizaliwa, basi Adam alizaliwa. Basi Adam alizaliwa mamake nani? Kama nyinyi muamini sijui Isa, sijui sisi hatuamini Isa hana mama wala baba. Isa hana mama, ana baba. Unaelewa? Yule Maria alitumiwa tu kwamba Isa kuje duniani akuja ashinde vifo vyetu sisi wa Kristo. Lakini nyinyi Waislamu hamuamini hiyo. Tuelewa, hamuamini. Qur'ani ndio nawaambia hivyo. Na Muhammad mwenyewe alikuja kabla hata Isa. Muhammad yeye hajawahi kumuona Isa. Hajawahi kumuona Isa, yajuaje story za Isa yeye naye? Yeye alikuja kama Isa ashaenda mbinguni hata kabla hajakuwa prophet. Alipataje story za Isa? Muhammad mwenyewe asema kwamba Isa ni neno la Allah na spirit ya Allah. Hiyo tayari wasema Isa ni Mungu. Kwanza tunajua amepata wapi hiyo? Amepata kwa the book of John chapter 1 verse 1 katika Bible. Inasema in the beginning was the Word, the Word was God.
The Word was with God. Sasa in the beginning was the Word and the Word was God. Katika Qur'ani Isa ni neno la Allah. Ushasikia? Isa ni neno la Allah na ni spirit ya Allah. Na ukiangalia katika Muhammad alikopia John akaiweka kwa Qur'ani. Sasa in the first John imeandikwa, in the beginning was the Word and the Word was God and the Word was with God and the Word became flesh. Na lile neno likakuwa mwili. Yaani mara ya kwanza kulikuwa neno na neno lilikuwa Mungu na neno lilikuwa kwa Mungu na neno likakuwa binadamu. Sasa hilo neno likachukua mwili wa binadamu. Hilo neno likachukua binadamu, mwili wa binadamu ambao ni Yesu alichukua mwili wa binadamu. Yesu ni Mungu, mwili ni binadamu. Mwili ni mwili tu, yani alikuwa mwili ni ile ya connect na sisi binadamu hapa face to face. Kwa vile sisi tulijitenga siku za Adam and Eva, binadamu alitengwa kwa Mungu. Ndio maana tulikuwa mbali kwa Mungu. Baba alitutenga. Sasa vile Mungu anatupenda sana, ikabidi lile neno lichukue mwili wa binadamu likuwe karibu na sisi hapa duniani, ambao tulikuwa tumejitenga kwa Adam and Eva. Waislamu hataelewa hizi mambo, wajua. Wanaenda kwa Bible kutafuta contradiction. Hapa sisi tumeona ma contradiction kibao hapa. Ameumba huyo Allah alituumba vipi? Si achague ni ipi alituumba kwa damu from nothing, kwa maji, kwa tone la maji, kwa udongo. Kwanza acha tuendelee. Haeleweki. Sasa ni wapi sasa? Haya. Tunaenda Qurani. Nafikiri pia hiyo itasema kwa maji. Nafikiri hiyo ni Qurani 24:45. Nafikiri hiyo pia itasema ya maji, tone la maji. Qurani 24:45. Haya. Hebu tuingie. Tone la maji hilo basi. Hapo yasema maji hapo. Haya. Sura Nuriyat. Allah ameumba kila kiumbe kutokana na maji. Ushaona hapa? Hiyo ni Sahih International. Na wapo wanaotembea kwa matumbo yao. Haya. Na wapo wanaotembea kwa miguu mwili, na wapo wanaotembea kwa miguu minne. Okay, hiyo kwa tumbo yao ni wale manyoka wale manini. Okay, nimeelewa hapa. Lakini hapa pia wanyama. Hapa yamaanisha pia wanyama kwa vile wenye miguu minne. Hakuna binadamu ana miguu minne. Kwa hivyo anamaanisha miguu minne, anamaanisha wanyama pia. Wanyama pia waliumbwa kwa maji. Hapa yasema kwa maji, nendeni mkasome hapa. Hebu nifanye kwanza, nafanya nilete ni zoom hapa mkasome Sura An-Nur ayat 45 25 45 Quran pamoja na tafsiri yake, mtaenda mtasoma hiyo. Ushaona? Hapa Mungu wa Islamu anasema ametumba kwa maji. Haya, Waislamu tuambieni, tuliumbwa wapi? Katika hizo nimesema ni zipi za ukweli? Ni ipi yamaanisha Mungu wenyu? Kwa vile hapa sasa, hapa tunachanganyikiwa sasa from nothing, kwa damu, kwa tone la sijui la nini la liquid, kwa maji, na maybe pia itaendelea huko kwengine. Mi sielewi bro. Sielewi kabisa. Haya. Mitamalizia hapa wasee hapa maswali mpaka tuyaulize hapa, kwa vile wajua si eti wewe ukipata tu rafiki yako Muislamu akuambie, oh, Uislamu is peaceful, Uislamu Mungu wetu sijui nini, Mungu wetu wajua hakuna contradiction kwa Qur'ani, kwa Bible, kitabu chochote ambao wanasema hivyo, kitabu chochote ambacho kiko na contradiction si cha Mungu. Hapa ma contradiction kibao kwa Qur'ani. Hata wacha hizi, kuna ile ambao aliumba nini ya kwanza? Aliumba dunia alafu heaven, ama heaven alafu dunia. Kutakuja huko, mimi nitakuja huko. Nitakuja, video nyingine itakuja, ingojeni yakuja. Sasa hapa tumeshangaa hapa, si mimi ni binadamu. Mpaka tujiulize hapa wase. Alituumba vipi? Kwa damu, kwa maji, from nothing, kwa liquid ama kwa udongo? Wapi? Ni ipi tuchague? Tamalizia hapo Abel Kombo Abel, mimi nawaambia tu Waislamu njooni kwa Wakristo. Kwanza hata wacha tatu ingie. Tuangalie vile how God created human being. In the Bible. Kwa Qur'ani tushaona tayari contradiction kibao. Hebu tuingie kwa Bible. So humanity in Genesis 2:7. Hebu kwanza hata tu translate kwa Kiswahili hapa. Ubinadamu katika Mwanzo 2 mpaka 7. Tunapata Mungu akiumba mwanadamu kwa mfano wa Mungu. Ushaona? Sikiza sasa, hiyo ni Ukristo. Tega masikio. Kwa mfano wa Mungu. Mungu huumba binadamu kwa njia ambayo ni tofauti sana na jinsi Mungu alivyoumba ulimwengu wa mwili. Ndipo Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa kiumbe hai. Wanaelewa? Simple. Hakuna sijui pale kutaandikwa, oh, Mungu alituumba kwa damu, oh, Mungu alituumba from nothing, oh, Mungu alituumba sijui kwa liquid, oh, Mungu alituumba kwa Mungu wetu achanganyikiwi. Mungu wa Bible achanganyikiwi, yule ni Mungu real. Hakuna mahali, hakuna contradiction. Hakuna mahali kwa Bible eti Mungu alituumba katika damu. Yosema tu damu ni maisha. Kuumbwa, yani binadamu kuumbwa. Aseme eti sisi tuliumbwa kwa liquid. Mungu hakusema tumeumbwa kwa maji, lakini aliumba sisi kwa udongo, na pia sisi ni 100, ni 70% maji. Wanaelewa? Lakini anasema simple, alituumba sisi kwa mavumbi ya ardhi. Ndio maana sisi tunaitwa ardhi, sisi binadamu. Wanaelewa? Ndio maana tuko hapa kwa ardhi. Wanaelewa? Hatuko kwa damu, hatuishi ndani ya damu. Sisi binadamu, hii mwili wetu ni ardhi. Ndio maana ukifa wazikwa kwa ardhi kula ambao umetoka. Binadamu umetoka kwa ardhi. Ndio maana wazikwa kwa ardhi. Ndio maana wazikwa kwa ardhi. Simple as that. Hakuna complication, hakuna sijui vitu ziko complicated. Anakuambia simple. Pale umetoka. Kwa mavumbi ya ardhi, simple, finish. Na hapo hapo wewe ambao unanisikiza hapo, wewe mwenyewe pia wajua utarudi kwa ardhi kule ambao umetoka. Simple as that. Kombo Abel, tumestop kwa Bible. Bible is the best. Hakuna mambo ya chuki hapa. Sisi tumechunguza Qur'ani. Hapa hakuna chumisi chuki mtu yoyote, hakuna kuchukia, mimi sichukii Muislamu. Sisi tunachunguza tu wanaamini nini na wewe Mungu wao anasemaje. Wanaelewa? Haya. Nyinyi mmeona mavideo zangu, hata Mungu wao alisilimisha majini.
Wakawa Waislamu. Wanaelewa? Hiyo sisi tushaona hiyo video yangu mshaisoma yote. Mumesoma video zangu, hata Mungu wao yasema Waislamu wakikuwa heaven si 72 women peke yake, si wanawake 72 peke yake. Pia nyinyi wanaume mweza kuwa na mimba na pia mnaweza kuwa wasenge. Na si matusi, imeandikwa mahali. Imeandikwa kwa hadithi. Najua mnasema hiyo hadithi si sahihi, hiyo ni corrupt hadithi. Mkiona kuna aibu aibu mwanza kuikataa hiyo hadithi. Hivyo ndio Waislamu. Waislamu wanaruhusiwa kudanganya. Na pia hiyo mwajua nyinyi Waislamu mmeruhusiwa kudanganya. Kwa hivyo ukitudanganya hiyo si sahihi, hiyo tunajua ni uongo. Ni hizo uongo zenyu hazo. Simple as that. We tusha stop hapa, mimi na stop hapa. Mimi nataka tuma ndugu zangu, tafadhalini, Mungu wenyu wa Kiislamu hajui alituumba sisi na nini. Amechanganyikiwa. Ni nini? Ni nini ya kwanza alituumba nayo? Mbona kusema tu pap kwa mavumbi ya ardhi finish. Asiweke verse nyingine, sijui ya damu, sijui ya maji, sijui ya toni ya liquid, sijui ya pap finish. Hakuna sijui Mungu wetu akisema kitu inabaki hivyo. Haezi kufika, haezi akae tena aanze kufikiria hapana ilikuwa si hivyo, ilikuwa ni maji. Hapana ilikuwa si hivyo, ilikuwa ni liquid. Hapana ilikuwa Mungu wetu hayuko hivyo. Ushaona? Simple as that. So we stop it from here. Kombo Abel, nimerudi kama kawa information wewe, mimi ndio dawa kama kawa kama dawa, mimi ndio dawa yenyu. Ndio hivyo. Let's go.